Maji nitakuwa na kurejesha kule katika hafla ya uzinduzi wa hazina ya mahasla. Naelezwa kwamba Gavana Sakaja anazungumza, tumsikize.
Tulizirelease zote, tukasema tumewasamehea, bodaboda wakapata bike zao, na tumekaa na hao tumekubaliana njia ya cooperate. Supporting bodaboda does not mean allowing anarchy on the road. Na wamekubali wataacha kwenda anti-clockwise kwa roundabout, watafuata clockwise kwa roundabout, watafuata mataa. We are mapping out the pick up and drop off points in the CBD, and in the next few days tutaweza kutangaza hiyo. Your Excellency, group ingine ambao leo hawajatajwa na najua ni mahasla, ni madereva wa Uber, Taxify, Bolt, the digital hailing companies. Those hustlers have been suffering for a long time. Ukiingia taxi kama hiyo tayari ukilipa 25% inaenda nje ya Kenya, inaenda Netherlands, inaenda nchi zingine. The rest to the bottom has it that the amount you pay, huyo dereva has to drive for 20 hours for him to be able to feed his family. Mafuta ikipanda, bei yao inabaki huko chini. I'm very glad in my time in Senate and with my Senate colleagues tuliweza kupitisha regulations, but they were not implemented. Saizi waziri wa hiyo mambo ya transport ni hustler, anaitwa Murkomen. Huyu hustler, that regulation is on your desk. It has a pricing formula that deals with the minimum amount, ili the customer pia anasikia amelipa mzuri na huyo dereva anaweza pata riziki yake. Just last year, more than 6,000 of these taxis were auctioned because they cannot pay. And the ones who were auctioned zilirudishwa tena bado kwa hiyo system. It has become a vicious cycle. So Mheshimiwa Murkomen, tunakuomba, I know we spoke on phone, so that you can be able to gazette the regulations with the pricing formula so that you can be fair to them. Excellency, this is a day we will always remember. Najua Wakenya wengi wako hivi kwa simu, wanangoja kufinya kubonyeza hiyo namba. So kwa hivyo sitazungumza zaidi ya hapo. Karibuni wote Nairobi. Nairobi ndio hustler capital ya Kenya. This is the capital of hustlers. We will do our part because we also promised to support. Tunapima hii yako tuone vile inaenda. Pia sisi tutaongeza rasilimali hapo ili tusupport pia watu wetu. Najua wengi wameonyeshwa leo ni wa area moja, area zote za Nairobi, kila ward tuko na ward 85 na tuko na constituency 17. Wote hapo kuna mahasla ambao pia tutaweza kuangalia na tutafanya kazi nao. Mtukufu Rais, unikubali sasa nimwalike Waziri wa Cooperatives and MSMEs, Waziri Chelugui, azungumze na mkaribishe Deputy President na pia atujulishe mawaziri ambao tuko nao. Asante sana.
Your Excellency, President Dr. William Samoei Ruto, our Deputy President Rigathi Gachagua, Prime Cabinet Secretary, colleagues, Cabinet Secretaries present,
Na mtazamaji, tutarejea huko baada ya kukamilisha taarifa zetu za NTV adhuhuri. Tukisonga.